Kitabu cha Ezra sura ya kusoma ni ya 8 mstari wa 21 23. Haya ni maombi, sema ni maombi. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekesha mbele za Mungu, kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu yote. Hebu sema maombi ya kumtafuta Mungu. Sikiliza kwa makini sana. Kitabu hichi cha Ezra ni moja ya vitabu ambao Mungu ameruhusu maombi ya mtu binafsi kumsogelea Mungu. Mtu ambaye anautafuta uhusiano wake na Mungu. Kanisa tunaweza kuja tukaja tukaomba kama kanisa kwa kusudi fulani ambalo Mungu analitaka lifanyike. Amina. Lakini hapa kuna mtu binafsi anaruhusiwa, hata kama wameenda wote kwa pamoja wana wa Israeli wakiongozwa na Ezra kama kuhani kipindi hicho, lakini unaona hapa kila mtu anatajwa sehemu yake. Moja, wakaenda kujinyenyekesha. Kutafuta nini wanaponyenyekea? Wanatafuta njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi, maanake kwa ajili ya mtu moja moja. Wanapokuwa wengi unakuwa sisi wote, lakini kila mtu si anapeleka hitaji lake mwenyewe. Hebu sema amina. Haya ni maombi wanaomba kwa ajili yetu sisi wenyewe, angalia, na watoto wetu, maanake kila mtu ana mtoto wake, na watoto wetu, na kwa ajili ya mali yetu. Hapa mtu anatafuta uhusiano wa kumjua Mungu, jinsi gani atahusika na maisha yake mwenyewe ama utumishi wake mwenyewe na uzao wake mwenyewe. Amina, na baraka zake mwenyewe. Watu wengi ambao Mungu amewabariki ama ameanza kuwabariki huwa hawatengi siku kuomba kwa ajili Mungu anawazaje juu ya zile baraka, anazilinda kwa njia gani? Je, kuna maagizo yote anayekupa na unayafanya? Kama hakuna, unapoomba binafsi kwa ajili ya mali yako ambayo Mungu ameanza kuilinda, akuhakikishie na akupe njia kwamba mimi nalindwa kwa namna hii. Hebu sema amina. Kwa hiyo hapa ni watu ambao wanamtafuta Mungu binafsi. Haya ni maombi ambayo wakati mwingine kanisa binafsi yako unamtafuta Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya mali yako na kwa ajili ya watoto wako. Hebu sema amina. Na wale ambao wenye huduma, hapa ndipo ambapo Mungu anaangalia. Amen. Hapa ndipo Mungu anapoangalia mtu anapoomba kwa ajili ya huduma yake binafsi Mungu aliyempa. Mungu anaionaje huduma yake, ina kasoro gani? Anaenda sawa au haendi sawa? Ni mahali pani pa kurekebisha. Saa ingine hawezi kukurekebisha mbele ya kadamnasi, mbele ya watu. Wakati unaomba binafsi ndio anajifunua na kuonyesha udhaifu wako, mahali unapofanya vizuri, mahali ambapo umekuwa na weakness ama umekuwa na udhaifu, ndipo anakuambia na kuonya, hapa umeanza kwenda vizuri, hapa umeenda tofauti. Kwa hiyo unapoona hivyo kwa ajili ya huduma yako, unakuta mtu yule anarudi, anajitambua, anasimamia huduma yake, na unaona Mungu anamfurahia, anaendelea kustawi. Hebu sema amina. Maana wakati mwingine tunaweza kufundishwa madhabahuni kwa ujumbe Mungu anaoleta kwa ujumla, na watu wakaombewa na Mungu akawa pamoja nao, lakini kuna ile saa ya mtu mmoja moja kujipanga binafsi mbele za nani jamani? Hilo usisahau. Hebu sema amina. Ndipo Mungu anapofungua mambo makubwa, maanake kila mtu anajitambua nafsi yake, nafsini mwake, kwamba natakiwa wakati mwingine niwe na muda na Mungu. Niwe muda na nani? Si kwa ajili ya jumla ya watu, niwe muda na Mungu. Kwa wengine wanachukua maombi ya masaa machache, maana ni hiari ya kumtafuta Mungu. Unaponyenyekea maanake ni hiari, unaamua binafsi kujinyenyekesha. Wengine wanaweza kuchukua maombi ya masaa 4, mwingine 5, mwingine 6. Anaamua mwenyewe kujinyenyekesha. Hebu sema amina. Na ndipo Mungu anapojifunua. Na mtu anapojiweka wakfu kwa kufunga kwa masaa machache machache kama nilivyosema, mtu huyo faida kubwa anaipata, tabia fulani fulani za asili unakuja kujikuta zimeondoka zenyewe binafsi, kwa sababu binafsi anamsogelea Mungu. Mungu ni madhabahu, ni moto ulao usioweza kukaribia. Kwa hiyo Unamkaribia pale ambao shauku yako unamtaka binafsi. Mungu, jambo hili unalionaje? Nataka kupata uhakika kwako. Yes, mtumishi anaweza akasema na nikajua ni wewe unasema, lakini kuna saa Mungu najileta binafsi. Amen. Usijidharau kwa sababu unajua kuomba kiasi gani, hujui kuomba. Lomba kwa lugha zote Mungu anazitambua. Amina. Hiari. Hata kama hujui mambo, mwambie Mungu, nachukua maombi ya masaa matatu. Mimi kwa kweli sina uzoefu. Kuna watu walikuwa hawajui hata kufunga. Akisikia kufunga atakula usiku kucha, ili labda kesho ndio anavimbiwa, kesho ndio tumbo inaharibika, kesho ndio njaa inauma kuliko. Ni sawa si sawa? Kuna watu wanajua waoga kufunga. Ukisikia kufunga, ni kama system inahama. Unakuta mtu hata akila jioni, kwa sababu anajua ni kama asubuhi inafika. Siku hiyo atachelewa kulala. Kwa nini? Kesho ana maombi. Anakula mpaka saa 6 kasoro usiku. Unajua sikile, mimi sikuhukumu, mwambie mwenzako huo ndio mwanzo wa kumsogelea Mungu. Wewe kula tu mpaka hata saa 11. Hamna shida. Asubuhi umejiweka wakfu. Sasa baba, nimejiweka wakfu masaa 12, asante. Inafika saa 4, akipita anasikia nyama inanukia mahali. Oh. Jamani, nasikia tumbo nalia churr. Sema jamani. Saa hiyo unaona kama mtu mwingine ambaye hujawahi kupita, unapita tu mahali sema, vipi ase, karibu tunywe hata chai na chapati. Siku zote ukaribishwi. Kasema au niahirishe leo? Roho nyingine anakuambia usiahirishe, una balani, umejiweka wakfu. Mwingine anambia subiri bado masaa matatu tu, masaa matatu. Saa yote anachungulia sana namna hii. Bado dakika 70. Bado dakika 60. Lisali moja, bado dakika 40. Pamoja na hayo huo unaomba, Mungu anajua tu atakutengeneza, atakutengeneza. Mwisho wa siku tabia fulani fulani zitaondoka. Hebu sema amina. Ngoja nimalize jambo hili. Ndio maana nataka niseme kuna watu wengi wanyonge wanaokuja hapa kanisani. Sema wanaokuja hapa kanisani. Maeneo mengine walikotoka wamekataliwa. Kwa nini wamekataliwa? Ni maskini, hawana hela. Kuna madhabahu zimeshakuwa za ajabu sana. Kama we huna hela huwezi kutambuliwa. Unanisikia? Lakini wale wenye hela ndio watatambuliwa na viti vya mbele wanawekwa, na kama siku hiyo hajaja kanisani na simu atapigiwa. Lakini wewe ambao umekuja uliye maskini, kwa sababu unamtaka Mungu, nataka nikwambie Mungu ananiambia atabadilisha historia yako. Unanielewa? Maadamu unamtaka Mungu, sikiliza hapa, Mungu ni wa wote wenye mwili. Kama umemkimbilia wewe ni maskini, umekataliwa kwa sababu hujapewa kipaumbele, kwa sababu huna daraja fulani, sikiliza, usiwahukumu, waache. Maadamu umekuja mahali hapa, nataka nikwambie Mungu ananihakikishia atakufungulia njia yako haraka kabla maadui zako hawajasahau. Kabla hawajasahau, wakijua umaskini wako, wakijua shida zako, haraka haraka Mungu atakufungulia njia, heshima itapanda, watakupigia saluti, I tell you. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Mungu atakufariji. Sema Mungu atanifariji na nitafarijika. Haleluya. Usipopoteza neema hii ya Mungu ambayo unako nayo na ukajiunganisha na madhabahu bila kuleta utani, nataka nikwambie hakuna maskini kwenye hii madhabahu, unakwenda kupenya kwa jina la Yesu. Haleluya. Kila mtu aliyetunza sauti ya Mungu, sauti ya Mungu ni zaidi ya dhahabu, zaidi ya mali, zaidi ya utajiri. Unaweza ukaonekana ni maskini sasa, lakini tunza sauti ya Mungu. Nataka nikwambie sauti ya Mungu itakufikisha kwenye nchi ya Kanaani, itakufikisha kwenye utajiri, itakufikisha kwenye afya. Haianzaki na utajiri, naanza na sauti ya Mungu. Wana wa Israeli wametoka Misri kwenda nchi ya ahadi, mpaka leo ni taifa la Israeli kwa sababu ya sauti ya Mungu. Mungu alisema nao. Sivyo watu wanavyokuangalia, sivyo ambavyo Mungu anavyokuangalia. Unanielewa kitu nasema? Sivyo watu wanavyofanyaje? Sivyo watu wanavyokuangalia. Na Mungu saa ingine anaachiaga udharauliwe na nini ili historia isomwe, ili baadaye unapopandishwa Waseme ndio tunamfahamu, hatuwezi kumkana, huyu ni Mungu ametenda. Hebu sema amina. Na kuna jambo lingine Mungu anaambia nitoe angalizo. Kuna watu ambao Mungu katika kanisa, wengine wananifuatilia, wengine ni wanavuka Yordani kwa njia ya mtandao, wengine ni wako hapa kanisani. Mungu ananiambia kuna watu ambao aliwapa vipawa. Sema vipawa. Karama. Sema na karama. Na huduma nzuri. Na walikuwa wameanza kwenda vizuri. Tatizo likatokea wapi? Kuna baadhi ya watu hapa nisikilize, na wengine ambao hawapo wakaambiwa hili jambo, hasa viongozi wa zoni. Mungu akianza kutembea na wewe hataki utoto, hataki kujichanganya, hataki kujipendekeza. Anataka unyoke kama mtu mzima ambaye amejitambua. Haleluya. Sasa Mungu anaambia walienda kukaa na marafiki wabaya. Unajua kuna watu wanajua huyu mtu sio mzuri, lakini anajifanya yeye hana shida. Najua jamani, mimi sina shida. Na unajua mtu ana shida. Bwana akaniambia walipokaa na watu wabaya, wengine walikuwa ni maadui wa kanisa la Vuka Yordani, wengine walikuwa maadui wa kanisa hili. Unajua watu wengine wananenea usiku na mchana, anasema lisifanikiwe, lisifike, yaliinuka mangapi, hata hili nalo. Wananena kila siku na kuambia tutawazika, kanisa litaendelea. Ndio maana walikaa na maadui wa Vuka Yordani. Maana yake maadui ambao wengine walifukuzwa na Mungu hapa kanisani, lakini wengine wanajifanya bado hawana shida nao, wanajionyesha wema na wanachanganyika nao. Nataka nikwambie marafiki, ufalme wa Mungu sio hivyo. Labda uwe ni wa dini. Dini nenda tu, dini haina shida. Dini ni nzuri, kila mtu hataki kukosana ili ukae hapo basi. Ndio maana vile vipawa na zile karama na zile huduma hazifanyi kazi. Na wewe unajua kabisa kuna kitu kimepungua ndani yako, mwanavuka Yordani. Kuna kitu kinakufa ndani yako. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Maana yake huwezi kufanya vile vitu ambavyo ulikuwa unafanya mwanzo kirahisi. Tatizo ni hujajipambanua. Na mtu ambaye anajua alijichanganya na maadui wa Vuka Yordani, wanaosengenya Vuka Yordani, wanaonena mabaya, wengine wananena mpaka madhabahu vibaya. Halafu unakuja hapa unainua mikono na abudu, unajifanya tuko pamoja. Sikiliza, utakuwa mahame. Hilo jambo ni chukizo. Kuna watu Mungu aliwatoa ndani ya kanisa hapa, na baadhi yao ni maadui wa kanisa hili. Umeelewa? Alafu mwanavuka Yordani, wewe uko hapa unajifanya una marafiki nao. Wewe hutaki maneno, usionekane mbaya. Usionekane. Lakini Mungu aliweka kipawa, huduma. Sikiliza, leo zinaanza kufa. Mungu anaambia ukatubu sana. Mungu si wa kuchanganywa. Kumbuka, mtu yote akiondolewa Vuka Yordani, sikiliza, akiondolewa ni Mungu anamuondoa mwenyewe. Mimi sijuagi kupambana na mtu kamwe. Mimi sijuagi. Ila pale Mungu anaponisemesha mtu akamuonya asikii akafukuzwa, sikiliza, usifikiri nafanya mchezo. Ndio maana maadui wanatafuta kila namna wapite mbinu gani juu ya kanisa hili usiku na mchana. Na wanangojea Sumbe akosee kidogo tu haribu. Hakosee mtu hapa. Nimemwambia Mungu kila siku nitairi tohara ya rohoni, nishikilie Bwana. Maana kazi si yangu, kazi ni ya kwake. Kwa hiyo wewe ambao unajichangana na watu ambao unajua, na wale watu wametoka wamekuwa wanaenda kukutana na maagenti wakubwa, wanaipiga kazi hii. Wanatafuta wapi wakosee. Wengine wanakuja hapa, unafikiri unaambia kumbe wanapeleleza wapate neno gani? Watapata neno la Kristo. Sasa wewe ambao ulikuwa na kipawa na huduma ikaanza kufanya kazi, ghafla ukaanza kujiunganisha na watu wabaya. Mungu ananiambia, ndio maana unaona mpaka leo anasema mbona sipati majibu? Mungu ananiambia waambie makosa ni ya kwao. Wanajichanganya na watu wabaya. Mimi naangalia roho. Huwezi kumdanganya Mungu. Huwezi kumdanganya Mungu. Huwezi. Mungu si wa kigeugeu. Ningekuwa na kigeugeu mimi leo hapa nisingekuwepo.
Mungu atusaidie sana. Maajenti wa nje wanashambulia hili kanisa. Wengine tu wamechukia kwa nini watu wao wamekimbia kuja hapa. Unafikiri mimi nanenewa mema? Eh? Wanaonena mema ni wale ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu, ambao wanajua na ujenga mwili wa Kristo. Ndio maana watu wa namna hiyo, hata kama anasali chini ya nyumba, kwenye nyumba ya mtu, kwenye kiwanja cha mtu, kwenye mti wa mtu, ama ana kanisa kubwa, ama ana eneo, mtu wa namna hiyo ambaye anajua tunaujenga mwili wa Kristo, usiku na mchana namwambiaga Mungu, siwaache watu hao na vizazi vyao. Hebu sema amina kama umenielewa. Haya ni maonyo ama maangalizo kwa wewe ambao umeanza kutembea na Mungu, alafu ghafla unavutwa na madu, unapelelezwa kila siku. Mimi tangu nisimame Januari mwaka juzi, unaniona Sumbe yuko hapa. Nafanya huduma hapa, natoka naenda, kesho narudi hapa, kesho unaona kama ni maombi tunapanga wote, tunamlilia Mungu kwa ajili ya fulani, likitokea Mungu anapata utukufu mwenyewe. Watu wanahangaika, bibi, bibi, bibi. Sasa wahangaike na Yesu ndio watampata na Sumbe. Nasema wahangaike na Yesu ndio watampata Sumbe. Wahangaika na Yesu ndio watampata Sumbe, watakupata na wewe. Wakimshindwa Yesu hawatakuweza wewe, hawataniweza mimi, kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama wengine wanasema watakufa na hayo mateso, sikiliza my friend, maadamu umekanyaga hapa, hata kama dhambi zako zilikuwa nyekundu kama bendera, maadamu umeuelewa ukweli na kugeuka, rehema za Mungu zitakuwa juu yako na wewe utakaa kama watu wengine. Hakika hautakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wangapi wameepushwa na mauti? Utakufa ikiwa utanisaliti. Kwa maneno gani? Maneno ambayo Mungu ananipa si ya kwangu, si ya ukoo wangu, sio ya mke wangu, sio ya watoto wangu, ni ya Mungu aliye hai. Ama ananipa hayo na yashika, na unajua mimi ni mtumishi wa Mungu. Sikiliza, haijalishi hali yako ni mahututi kiasi gani, nataka nikwambie kama anavyomlingana Mungu, Mungu atakulingana na wewe. Mungu atakusaidia. Kama watu walinenewa aibu, sikiliza, sidharau mtu yeyote na sitakaa nikudharau, hata kama ni kijana mdogo, hata kama huna mwelekeo, maadamu umempenda Yesu, wewe ninadili na wewe. Mimi nitamlilia Mungu na hakika testimony yako inakuja, ushuhuda wako unakuja. Na ushuhuda wako ukija, kila mtu atajua, kwa sababu tumemlilia Mungu. Haleluya. Kwa sababu hii tumefanyaje jamani? Hebu sema ni kwa sababu tumemlilia Bwana. Kwa hiyo Mungu anataka ujitambue, utubu na kujitenga na watu hao ambao wamelichukia kanisa. Wewe usijifanye rafiki. Usijifanye rafiki. Mtu kama alitaki kanisa, na siku zote nimesema mtu anaondolewa hapa kwa sauti ya Mungu. Akikosea, kama anarudi Mungu anamuonya na kazi, akikataa anaondolewa. Ndipo hapo anamuonaga Sumbe mbaya. Kuna siku moja mdogo wangu akawa anafanya vitu ambavyo sivyo, viongozi wakahangaika naye, akakataa. Mungu anambia mwambie aondoke. Mdogo wangu alinifuata nyuma, nikamwambia ondoka. Kuna anko wangu alikujaga hapa naye akafanya madudu hapo, Mungu anambia mwambie ondoke. Wakapiga kelele mpaka nyumbani. Oh, Mungu anasema samehe mara 100, wananisomea na maandiko. Si maandiko, hujasoma hapo. Nimeambiwa samehe mara 100. Mungu anambia niliyesema samehe mara 100 ndio niliyomwambia aondoke. Lakini nimekaa juzi juzi tu Mungu akaniambia mwambie mdogo wako sasa yule amejuta na naona mauti inamfuata, mwambie arudi kanisani, nimemrehemu. Lakini amekaa hapa karibu 2 years ago hajakanyaga hapa. Kumbuka ni damu moja. Ni damu moja. Lakini Mungu anambia aondoke. Nilirudi nikawaambia viongozi, mtu huyu amerehemu. Nikamwambia mzee kiongozi, nikamwambia mchungaji, na yeye akawaambia viongozi wengine. Sikiliza, kanisa linafanya kazi kwa utaratibu wa mbingu, sio utaratibu wa upendeleo. Kwa sababu mbingu sio ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nataka nikwambie tumlingane Mungu. Wewe ambao umeanza kukosoa unajiunganisha na watu ambao sio, sikiliza, mwambie Mungu akupe marafiki safi, watakatifu, Usijipendekeze na watu ambao wamekataliwa na Mungu. Mungu anakuona na wewe kuwa ni adui. Unakuja unainua mikono, unakuabudu, unasema mbona Mungu amechelewa anijibu na anashuka hapa. Watu wengine hata kwenye mitandao wanapokea. Kwa nini mimi sipokee? Mungu anaambia waambie wao ndio maadui zangu, sababu wamejiunganisha na maadui wanaopinga kanisa, alafu nao wanakuja kuabudu. Vinginevyo Bwana anaambia ishara kama hujatubu itakayotokea, watoto wako wataanza kupigwa kwenye elimu. Watapita mambo magumu, wataharibiwa fahamu, ili waanze kujuta na kuona jambo hili limetoka wapi. Kwa sababu unajiunganisha na watu wabaya, alafu unajifanya mwanavuka Yordani. Wengine ni wasengenyaji, wanalisengenya kanisa, lakini wako ndani ya Vuka Yordani, wanaabudu hakuna Mungu kama wewe Bwana. Lakini wakitoka, Sumbe anajua yuko hivi, Sumbe yuko hivi, bebe bebe yuko hivi, mzee wa kanisa yuko hivi, mwingine yuko hivi, mwingine yuko hivi. Utaharibika. Wewe ni mshirika, unaenda kusengenya. Alafu nafikiri mimi naweza sikuelewa, lakini Mungu anakuona. Naomba rekebisha hiyo kitu haraka kwa toba, ili mstari wako uende vizuri na mbingu. Hebu sema amina Bwana. Haleluya. Hebu sema amina kama umenielewa. Hakuna kitu kizuri Mungu akikupenda alafu unaanza wewe kugeuka. Mungu anatupenda wana wa Mungu. Sikiliza nikwambie, kama kuna mtu anasimangaga watu, hawa ni wanadamu wengine. Mungu anakupenda, alikufa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Hata kama hujui mambo mengi, Mungu ni mali yako ikiwa umemkimbilia. Mungu anapoangalia mji wako namna hii, sikiliza, hata kama una changamoto ya kazi, una changamoto ofisini, una changamoto ya afya, sikiliza, Mungu anaangalia maamuzi ya roho yako. Maana anapokuangalia wewe, anaangalia na kizazi chako miaka 80 ijayo, miaka 200 ijayo. Mungu si wa aibu. Tengeneza madhabahu yako vizuri na Mungu, kizazi chako naye kiende vizuri na Mungu. Hebu sema amina kama unanielewa. Mpe Yesu makofi kama umeelewa. Asante kwa kunisikiliza. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya maonyo na maelekezo na jinsi ambavyo unataka watu moja moja wakae mbele za uso wako kwa ajili ya kutafuta uso binafsi, na hata kwa ajili ya mali zao, hata kwa ajili ya watoto wao, na wengine kwa ajili ya huduma zao. Mungu, wamesikia neno lako, na zaidi ya yote umeshuka, umegusa watoto wako waliokuwa na vifungo, umewafungua Bwana, na hata wale waliokuwa na mateso ikiwepo kisukari, presha, kansa, mateso ya aina mbalimbali, nguvu zozote za kichawi zilizowafunga, umeshuka umewafungua. Wape uhakika watoto wako wawe na furaha mioyoni mwao, wakawastawishe Bwana, wafungulie njia ambazo Baba hakuna adui atakayeweza kuzifunga wala kuzizuia. Ninawabariki watu wako na kataa kisasi kwao, na kataa roho ya malipizi, na achilia neema na ulinzi na ufahamu na baraka katika nyumba zao na watoto wao na kazi za mikono yao, na Mungu wa utukufu na ofisi zao. Ninawaachilia mikononi mwako Bwana. Ninawabariki na kuwaacha mikononi mwako, na wale wanaotufuatilia kwa mitandao, neema yako ikawe pamoja nao na nyumba zao na miji yao na safari zao na mahali popote ambapo walikuwa wameomba, nenda kajibu sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru, na watu wote tuseme amina. Mungu akubariki.